Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Uganda yapokea awamu ya kwanza ya wakimbizi kutoka Afghanistan. Nani atakayegharamikia wakimbizi hawa? Tunadadisi hilo. Baadaye, kiwango cha ukosefu wa ajira Afrika Kusini kuongezeka maradufu. Kisha tunapigia kurunzi athari zinazotokana na uwepo wa wanamgambo huko Msumbiji, haswa katika mkoa wa Cabo Delgado. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa habari zinazokuhusu. Uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara na mahojiano ni Lynace Mwashigadi. Kundi la kwanza la wakimbizi 51 kutoka Afghanistan limewasili nchini Uganda Jumatano. Wakimbizi hao ni pamoja na wanaume, wanawake na watoto. Uganda imekubali kupokea wakimbizi 2,000 kutoka nchini Afghanistan ambao hivi karibuni uongozi wake ulinyakuliwa na wanamgambo wa Taliban. Uganda ni nchi ya kwanza barani Afrika kupokea wakimbizi wa Afghanistan, huku Rwanda ikitarajiwa kupokea wakimbizi 250 wakiwemo wanafunzi, wafanyikazi na familia. Kulingana na shirika la wakimbizi la UN, zaidi ya watu 550,000 wametorokea makwao nchini Afghanistan kufuatia mzozo huo. Lakini je, ni nani atakayefadhili gharama zinazohusiana na wakimbizi hawa haswa barani Afrika? Uganda tayari inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1.45 na kuifanya nchi yenye wakimbizi wengi zaidi barani Afrika. Kulingana na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, gharama ya kuhifadhi wakimbizi nchini Uganda ni zaidi ya dola milioni 323. Nicodemus Minde, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na diplomasia, anadadisi athari za kiuchumi kwa Uganda watakapopokea wakimbizi hao.
Mimi sioni kama kuna athari kubwa sana za kiuchumi na utizama upokeo wa wakimbizi kutoka Afghanistan kama jambo jema ambalo tusiangalie sana athari za kiuchumi kwa ujumla wake, lakini endapo kutatokea athari za kiuchumi ni tukumbuke kwamba Uganda bado na kama mataifa mengine inaendelea kupata athari za uviko 19, yani corona, na nadhani ujio wa wakimbizi huu kwa mbali zaidi inaweza kuleta athari ambazo zimetokana na mambo ya corona. Kwa hiyo kiuchumi labda kutakuwa na shinikizo kubwa kutokana na taifa ambalo tayari linakabiliana na janga la corona.
Ni msaada upi serikali ya Uganda inayoweza kutoa hasa kwa wakimbizi kama hawa?
Nashukuru, nadhani kwa haraka haraka kupokea wakimbizi tayari ni msaada mkubwa na ni swala zima la kibinadamu ambavyo nimesema hapo awali, lakini ujio wa wakimbizi watapata uweni kutokana na watapata makazi, wakimbizi watapata chakula, watapata maji na hali kadhalika, pia watapata usalama wao kwa ujumla, na ikizingatia kwamba wakimbizi ambao wameathirika sana ni watoto na kina mama, nadhani watapata ahueni kutokana na kupata makazi, chakula pamoja na lishe bora katika taifa la Uganda.
Sasa mapema wiki hii nilizungumza naye Beverly Ochieng, mchambuzi wa masuala ya kiusalama kutoka kitengo cha BBC Monitoring. Nilianza kwa kumuuliza athari za kiuchumi zitakuwa zipi kwa Uganda watakapochukua wakimbizi hawa.
Uganda imesema kwamba Amerika yenye iliomba usaidizi kutoka kwake itachukua gharama ya kuwafikisha wakimbizi hapo Kampala na kuwalipia pahali pa kuishi. Ripoti za awali zilisema kwamba wakimbizi hawa watakuwa kwenye uwanja wa Namboole hapo Kampala, lakini baadaye viongozi Uganda walisema kwamba watawekwa kwenye hoteli huko kwenye Kampala. Na kweli Uganda inaona kwamba mpango huu utafaidi tasnia ya hoteli ambayo ilikuwa imeathiriwa sana kwa sababu ya janga la uviko.
Uganda ni mojawapo ya mataifa ya Afrika ambayo yamekuwa yakikaribisha wakimbizi sana. Labda suluhisho la muda mrefu ni lipi? Na wanaangalia ushirikiano labda?
Ukiangalia kesi ya Uganda na Afghanistan ya kushangaza kwa sababu nchi hizi mbili ni tofauti kabisa. Uganda tayari ina wakimbizi zaidi ya milioni 1 kutoka nchi ya jirani kama CAR ama DR Congo wenye hawajapata fursa ama usaidizi wa kuweza kuunganishwa ama kurudi nyumbani. Uganda itahitaji Usaidizi kutoka Amerika yenye iliomba usaidizi kwake kuwezesha wakimbizi wa Afghanistan wapate msaada kibinadamu na pia msaada wa kiuchumi na ya kijamii.
Mwisho kabisa, nchi nyingi zina wasiwasi wa kuruhusu hawa wakimbizi kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Kauli yako ni ipi kuhusiana na kauli hii, sio?
Nadhani hii inachochewa na maoni kwamba Afghanistan kwa miaka nyingi sana imekuwa nchi ambapo vikundi vya magaidi kama Al-Qaeda zimekuwa zikiishi na pia Islamic State. Kundi la Al-Shabaab huko Somalia imesema kwamba hao wakimbizi wa Afghanistan ni wapelelezi wa Amerika, lakini hii ni athari kubwa na mbaya kwa watu wa Afghanistan wenye wangependa mahali pa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia usalama huu una msingi.
Sasa mahojiano haya yalikuwa mapema wiki hii. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kiwango cha ukosefu wa ajira Afrika Kusini kimeongezeka maradufu na kufikia asilimia 34.4 katika robo ya pili ya mwaka huu. Ajira 278,000 zinazohusiana na masuala ya kifedha zilipungua, huku zile za huduma za kijamii 166,000 pia zikipungua. Katika sekta ya viwanda na uzalishaji ikipoteza ajira 83,000. Haya yote yanasababishwa na janga la COVID-19 linaloendelea kuathiri soko la ajira nchini humo. Madagascar iko katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa linalosababishwa na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Kulingana na Umoja wa Kimataifa, maelfu ya watu tayari wanakabiliwa na njaa kubwa baada ya kukosa mvua kwa miaka 4. Alafu jeshi la Uganda limewatahadharisha madereva wa malori dhidi ya kusafiri Sudan Kusini bila ya kusindikizwa na jeshi kufuatia shambulio hatari yanayolengwa kwa madereva wa masafa marefu. Madereva wa malori kutoka Kenya pia wamesitisha safari zao kuelekea Sudan Kusini kutokana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde athari za uwepo wa wanamgambo katika mkoa wa Cabo Delgado huko Msumbiji. Naam, hebu tuweke kurunzi katika mkoa wa Cabo Delgado uliojawa na madini nchini Msumbiji, ambapo serikali ya taifa hilo na Ufaransa ambayo ina kampuni ya Total watakutana mwezi wa Septemba kujadili namna ya kuzalisha tena mchakato wa uchunguzi wa gesi katika mkoa wa kaskazini wa Cabo Delgado. Kampuni ya Total ililazimishwa kuwaondoa wafanyakazi wake kufuatia shambulio la kigaidi mnamo Machi dhidi ya mji wa Palma ambao uko umbali wa kilomita 20 kutoka eneo la mradi. Mradi huu unaongozwa na Total ndio mkubwa barani Afrika na una ufuataji wa gesi asilia yenye thamani ya dola bilioni 20 na Total ina hisa asilimia 26.5. Tangazo la kurejelea uchimbaji wa madini haya unajiri wiki kadhaa baada ya vikosi vya usalama vya pamoja vya Rwanda na Msumbiji kudhibiti mji muhimu huo wa Cabo Delgado ambao ulikuwa umetekwa nyara na magaidi. Aidha, Jumuiya ya Maendeleo ya Uchumi ya Kusini mwa Afrika SADC ilitangaza kuwa Tanzania itakuwa mwenyeji wa kituo chake peke yake cha kupambana na ugaidi kama sehemu ya juhudi za kudhibiti hali ya usalama nchini Msumbiji. Mnamo Juni mwaka huu, baraza la mawaziri la SADC lilitenga bajeti ya dola milioni 12 kusaidia kupelekwa kwa vikosi vya kijeshi katika mkoa wa Cabo Delgado. Na kwa sasa naungana naye Zawadi Mdibwa ambaye ni mwanahabari wa kitengo cha BBC. Zawadi, karibu sana katika Mitikasi Leo. Kwa mtazamo wako, unaona nini kinachochochea wanamgambo kuweza kuweka kambi katika mkoa wa Cabo Delgado?
Kuna mambo mengi katika dunia hivi sasa. Unaangalia kwamba machafuzi ya kisiasa yanapotukia ama machafuzi ambayo yanatokana na ugaidi yanapotukia, kuna lengo fulani. Eneo la Cabo Delgado ni eneo ambalo lina wingi wa madini na ni eneo ambalo lina madini kama vile mafuta. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna kung'ang'ania ni nani ambaye ataweza kuwa ni mmiliki ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anakuwa na ule ukiritimba wa namna ambavyo biashara ya mafuta inavyoendeshwa na faida yake inavyokwenda. Kwa hivyo kunakuwa na utovu ule wa amani ikilinganishwa na ni namna gani ambavyo serikali inaweza kulinda sehemu ile ama wanamgambo wana uwezo kiwango kipi kuweza kung'ang'ania sehemu ile pia.
Mapema mwaka huu Total iliweza kusimamisha kazi ambazo zilikuwa zinaendelea katika mkoa huu. Labda hii ilikuwa na athari gani katika mradi huu pamoja na swala zima la uchumi katika mkoa huu?
Nitaje kwamba eneo ambapo kulikuwa na shambulio lilikuwa ni kama kilomita 20 mbali na eneo la Cabo Delgado, lakini kwa sababu za kiusalama na ukijua kwamba kampuni ya Total inajihusisha sana na uchimbaji wa madini hasa mafuta, inakuwa ni kwamba kuna athari ya usalama, kunaweza kukatukia shambulio ambalo litaleta athari za maafa na mambo kama yale. Kwa hivyo hasara inakuwa ni kwa raia, wanakosa ajira, wanakosa mambo muhimu kama vile mapato na vitu kama vile.
Shukran Zawadi. Afrika Kusini ni mojawapo ya nchi ambayo haina usawa ulimwenguni. Ghasia za hivi karibuni ziliangazia masuala makubwa ya kijamii ambayo nchi hiyo imekuwa ikikabiliana nayo. Aidha, takriban vijana watatu kati ya wanne hawana ajira. Je, kuna matumaini gani kwa vizazi vijavyo? Mjasiriamali mmoja mchanga amejitosa katika biashara mmojawapo katika mji ulio huko Johannesburg ili kuweza kuangazia changamoto hiyo.
There's young men running around with guns, shooting at people, just doing a whole lot of gangs, that type of things.
Eneo hili kuna vijana wamejihami kwa bunduki wakiwapiga watu risasi, wanafanya mambo mengi yanayohusishwa na magenge.
Eldorado Park mjini Johannesburg ni mtaa wenye matatizo mengi. Ni eneo ambalo limepambana na dawa za kulevya, magengi na wengi hawana ajira. Lakini mjasiriamali mmoja mwenye umri mdogo anajaribu kuyabadilisha yote hayo.
This is my pop-up store in the local neighborhood.
Romelo Shembe ana umri wa miaka 21 tu, lakini anaamini mavazi anayoyatengeneza kwa jina Anti-Gang, yaani kupinga magengi, ni jambo ambalo linaweza kuisaidia jamii.
Anti-gang stands against bullies, murderers, people who steal, thieves, like rob your cars and all of those type of things.
Sera yangu ni dhidi ya polisi, wauaji, wezi wanaoiba magari na wengineo.
No one's going to do it for you. The government won't do it for you.
Hakuna mtu atakusaidia, hata serikali haitakusaidia.
If you have people that's been sitting at 5 years after finishing school, can't get a job.
Kuna watu wamekaa nyumbani kwa miaka 5 baada ya kumaliza shule hawapati kazi.
So if anti-gang grows and becomes so big, I can employ a whole bunch of young people here around.
Kwa hiyo hii kazi yangu ikiendelea kukua naweza nikaajiri watu.
I think it's very
Anafanya vyema sana kwa sababu magenge ni ya tangu jadi. Tunahitaji kufanya kitu kingine.
Lakini kwa uchumi usioimarika, je, vijana wajasiriamali mitaani kama Romelo wana umuhimu gani kwa Afrika Kusini siku zijazo?
In a word, critical. The majority of South Africans live in townships.
Ni muhimu sana. Idadi kubwa ya raia wa Afrika Kusini wanaishi mijini.
If they cannot find an economically active role, then we have a serious problem as a society.
Kama hawawezi kupata nafasi ya kujijenga kiuchumi, tuna shida kubwa kama jamii. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kila mmoja wetu anashiriki katika kukuza uchumi, la sivyo uhalifu hautokwisha.
And therefore, it's incumbent on all of us to make sure that everybody has an opportunity to participate in the economy. If they don't, we will.
Ni TLM Majaliwa.